DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aelezea wasiwasi kuhusu ripoti za kupelekwa kwa wanajeshi wa Pyongyang, Ukraine. Watu 13 wadaiwa kuuawa na wanamgambo wa RSF nchini Sudan. Na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ampongeza rais wa Moldova Maia Sandu kwa ushindi katika uchaguzi wa rais. Habari kamili. New York. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi kuhusu uwezekano wa kupelekwa kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini katika uwanja wa vita nchini Ukraine. Katika taarifa hapo jana iliyotolewa mjini New York nchini Marekani, umoja huo wa Mataifa umesema hali hiyo itasababisha ongezeko la hatari la vita hivyo nchini Ukraine na kuongeza kwamba hatua zote zinapaswa kuchukuliwa kuepusha kutanuka kwa mzozo huo kimataifa. Katibu huyo mkuu alisisitiza kuhusu uungaji wake mkono kwa juhudi zozote muhimu kuelekea amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa, sheria za kimataifa na maazimio ya Baraza Kuu la umoja huo. Kulingana na Marekani, takriban wanajeshi 8,000 wa Korea Kaskazini wamepelekwa katika eneo la karibu na mpaka wa Ukraine na huenda wakaanza kutumiwa na Urusi kwenye vita nchini Ukraine katika siku zijazo. Khartoum. Takriban watu 13 wameuawa kwa kupigwa risasi jana Jumapili katika shambulizi linalodaiwa kufanywa na kundi la wanamgambo la RSF katika jimbo la Al Jazira kusini mwa Khartoum nchini Sudan. Haya ni kwa mujibu wa chanzo kimoja cha matibabu kilicholiarifu shirika la habari la AFP. Chanzo hicho kilichozungumza kwa sharti la kutotambulishwa kimesema kikosi hicho cha RSF kiliwafiatulia risasi watu hao waliokuwa katika mji wa Al Hilalia. Jimbo la Al Jazira nchini Sudan limekuwa eneo kuu la mapigano kufuatia kutoka kwenye kikosi hicho cha RSF kwa kamanda mmoja Abu Akla Kaikal. Hivi karibuni Kaikal alijiunga na jeshi la Sudan pamoja na kile ambacho jeshi hilo lilieleza kuwa idadi kubwa ya wapiganaji wake katika tukio la kwanza la kujiondoa kwa afisa wa ngazi ya juu kutoka kikosi hicho cha RSF. Kulingana na mratibu wa misaada ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, Clementine Nkweta Salami, RSF ilianzisha mashambulizi makubwa katika maeneo ya mashariki ya jimbo la Al Jazira kati ya Oktoba 20 na 25. Brussels. Rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen leo amempongeza rais wa Moldova Maia Sandu kwa kuchaguliwa tena kama rais wa nchi hiyo na kwa mustakabali wa Ulaya wa taifa hilo. Katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii wa X, von der Leyen amemwambia rais huyo kwamba inahitajika ukakamavu wa kipekee kukabiliana na changamoto alizokumbana nazo katika uchaguzi huo. Von der Leyen pia ameelezea furaha ya kuendelea kushirikiana na Rais Sandu kuelekea mustakabali wa Ulaya kwa Moldova na watu wake. Ushindi wa Sandu unakuja baada ya duru ya pili ya uchaguzi wa rais hii leo. Rais Sandu alipata asilimia 42.5 katika duru ya kwanza, huku Alexandra Stoianoglo anayeungwa mkono na Urusi akipata asilimia 26. Kumradhi, uchaguzi wa urais ulikuwa jana Jumapili. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema ataongeza maradufu ufadhili kwa wakala wa usalama wa mpaka wa Uingereza na kuyachukulia magenge ya kuwasafirisha watu kinyume cha sheria kama mitandao ya ugaidi katika juhudi za kuwazuia wahamiaji kuvuka ujia wa bahari wa English Channel kwa kutumia boti ndogo. Kulingana na dondoo zilizotolewa na ofisi ya Starmer, waziri huyo mkuu katika mkutano leo Jumatatu na polisi ya kimataifa Interpol anatarajiwa kuyataja magenge yanayohusika na uhamiaji haramu kama tishio kubwa kwa usalama wa kimataifa na kuongeza kuwa dunia inahitaji kushughulikia changamoto hiyo. Dondoo hizo pia zimeonyesha kuwa Starmer atatoa wito kwa ushirikiano zaidi kati ya taasisi za usalama na mataifa mengine pamoja na mamlaka ya utekelezaji sheria iliyoimarishwa zaidi, lakini ambayo haikutajwa. Madrid.
Mili mitano ilipatikana ikielea baharini jana baada ya boti moja ya mpira waliokuwa wakisafiria kutoboka umbali wa kilomita 90 kutoka kisiwa cha Lanzarote nchini Uhispania katika visiwa vya Kanari. Haya ni kulingana na huduma za uokoaji za bahari ya Uhispania zilizoliarifu shirika la habari la Reuters. Msemaji wa huduma hizo za uokoaji amesema ndege ya uokoaji iliona boti mbili zikielekea katika visiwa hivyo na kwamba moja ilionekana kupungua hewa. Ndege hiyo ilirusha vifaa viwili vya kuokoa maisha na kuokoa watu 17 kutoka kwa boti moja na wengine 80 kutoka boti ya pili, lakini mili mitano pia ilipatikana. Wakati huo huo, imeripotiwa kwamba takriban wahamiaji 48 walikufa wakijaribu kufika katika visiwa hivyo vya Kanari kwa kutumia boti iliyoondoka Mauritania wiki 3 zilizopita. Taasisi ya serikali EFE imesema kwa ujumla huduma za uokoaji ziliokoa zaidi ya watu 1500 mwishoni mwa wiki. Hatimaye Kampala. Polisi nchini Uganda imesema jana Jumapili kwamba watu 14 wameuawa na radi katika kambi ya wakimbizi kaskazini mwa taifa hilo. Tukio hilo la Jumamosi katika wilaya ya Lamu. Msemaji wa polisi Kituuma Rusoke amesema watu wengine 34 walijeruhiwa na kuongeza kuwa hadi sasa waathirika hawajafahamika. Na msikilizaji, huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.